B, fumbo la moto. Kwa hiyo usitarajie kufa kama mwizi, hapana. Mwizi huwa anakufa kifo ambacho hajakitarajia. Kama sasa hivi Mungu anakupenda wewe, umepata neema ya kusikia neno lake hili, kwa hiyo Mungu ana mpango mzuri na wewe. Halafu kwa hiyo lengo letu sisi ni kama wajumbe, messenger, ili tulete neno la Kristo kwa watu. Kwa hiyo pia kuna ukisikia, kwa hiyo moto wa Mungu, neno la Mungu ambalo linawapa watu uzima. Lakini ukisikia moto wa shetani, neno la yaani watu wanaonekana kama wanamwabudu Mungu, lakini lile neno ni kwa ajili ya neno la uongo. Kwa hiyo moto wa shetani ni neno la uongo ambalo linaweza kupeleka watu kuzimu. Watu wanahubiriwa kwa kutazamishwa mambo ya kimwili kabisa, hata mambo ya mbinguni, mambo ya utakatifu hawaambiwi. Na sisi binadamu tunapenda vitu kama hivyo. Yaani wewe unakaa sehemu unakula kwa sababu kuangalia vitu vya kimwili tu, ile mambo ya kiroho ya kimungu, habari za kwenda mbinguni, huyo mtumishi hana habari na hizo. Anakuhubiria magari, majumba, fedha, mke, watoto, sio vibaya, ila lengo kuu la kupata huo wokovu ni kurithi uzima wa milele, kupata wokovu, uzima wa milele na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima uchunge sana njia zako. Kingine ambacho tunaweza kukiangalia hapo pia tunaangalia nini maana ya nini? Nini maana ya pia tunaweza kusema nini maana ya farasi na mpanda farasi. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa Mungu, messenger, maana kuna farasi maana nyingine, kwanza kuna maana ya kivita, lakini hapa nataka kutumia neno kama mjumbe, yani farasi na mpanda farasi ni kwamba farasi ni mtu ambaye kabeba neno la nani? Neno la Mungu mtu. Halafu na mpanda farasi maana ndio lile neno la Mungu ambalo limebebwa ndani ya nini? Ya yule mtu. Ndio nikatolea mfano ni malaika, yeye ni farasi kabeba neno la Mungu, kwa hiyo maana yake ni roho ya Mungu iko juu yake. Au mtumishi wa shetani au mtumishi wa Mungu, wao ni farasi, alafu lile neno la Mungu alilolibeba au yule malaika aliyekuja na neno la Mungu ambaye amemkalia juu yake, ambaye anafanya kazi pamoja naye kwa kupata ule ujumbe wa Mungu na kumletea yule ambaye amekaa ndani yake, yule malaika wa Mungu, maana ni roho ya Mungu inafanya kazi ndani yake au juu yake.